Bwana asifiwe.
Amen.
Ndivyo Biblia katika ile Matendo nafikiri sura ya 17 kama sikosei, inaeleza kwa habari ya kila taifa. Matendo ule mlango wa 17 anasema yeye aliumba kila mtu. Matendo ile ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 26. Kwa hiyo nimetangulia kuongea hiki ili uone uzito na umuhimu. Ndio maana kwenye Yeremia ile sura 29, sikumbuki ni mstari wangapi katika, Mungu anaongea kwa habari ya kuwachukua kuwapeleka kwenye taifa nyingine wana wa Israeli, Babeli, na anawaambia hilo taifa linalowapeleka litakieni amani, kwa sababu na nyie mnakaa ndani ya hilo taifa. Amani itakayokuwepo humo ndani ndio itakayowafanya na ninyi mstawi na muishi kwa amani. Kwa lugha nyingine, anajaribu kuzungumza kama hilo taifa mnaloenda kukaa ndani yake halitakuwa na amani, na nyie mnaokaa hamtakuwa na amani. Amani yenu inategemea sana amani iliyo ndani ya hilo taifa au amani ya kitaifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atakapotuona tumeingia pale, hata shetani kuchakachua atashindwa. Sasa ajenda yetu ya maombi, tutaenda kuomba Mungu kumweka wa kwake. Tutasimamia Wafalme wa Kwanza ile sura ya kwanza. Utaona kulikuwa na mtu anaitwa Adonia na mtu anaitwa Suleiman. Sema Adonia
Adonia
na Suleiman.
na Suleiman.
Jambo ambalo ninataka ulione ni hili: hakuna eneo ambalo huwa lina hila. Lugha ya mjini wanasema figisu figisu, nielewa, lina hila kama eneo linalohusu nafasi ya kukalia kiti cha utawala, kiti cha enzi. Ipo kwenye Biblia. Mimi naongelea kibibilia. Biblia inaeleza, kama una Biblia ambayo ina kichwa pale juu utaona ushindani wa kurithi ufalme. Ushindani wa kurithi ni huwa kuna ushindani, na kwenye haya maandiko utaona wapo watu waliosimama katika shauri la Mungu kuhakikisha yule ambaye Mungu alinena na kumkusudia ndiye anayekaa. Hili neno ushindani, maana yake huwa panakuwa na ushindani, na wasiposimama watakatifu kwenye zamu yao, shetani naye anambandika Adonia, anambandika Adonia. Na akimbandika Adonia, uwe na uhakika Bathsheba atakufa, Suleiman atakufa. Ndipo Adonia mwana wa Hagithi akatakabali, maana yake akaivamia, akasema mimi nitakuwa mfalme. Akajiwekea tayari magari na wapanda farasi na watu 50 wapige mbio mbele yake. Tena baba yake hakumchukiza wakati wote kwa kusema, mbona umefanya hivi? Kisha alikuwa mtu mzuri sana, naye alizaliwa baada ya Abisalomu, alikuwa mdogo wake Abisalomu. Akashauriana na Yoabu mwana wa Seruya na Abiathari kuhani, nao wakamsaidia Adonia, wakamfuata. Hawa kina Yoabu walikuwa ni wasaidizi wa mfalme aliyekuwepo madarakani, na huyu mfalme alikuwa amekuwa mzee, sasa anatakiwa apatikane mrithi wa kiti cha utawala wa Daudi. Biblia inasema ila Sadoki, mstari wa 8, kuhani na Benaya mwana wa Yehoyada na Nathani nabii, Shimei na Rei na mashujaa wa Daudi, hao hawakuwa pamoja na Adonia. Adonia akachinja kondoo na ng'ombe na vinono karibu na jiwe la Zohelethi lililo karibu na chemchemi Rogeli. Akawaita ndugu zake wote, wana wa mfalme na watu wote wa Yuda, watumishi wa mfalme, Ila Nathani nabii na Benaya na mashujaa na Sulemani nduguye hakuwaita hao. Ndipo Nathani akamwambia Bathsheba mamaye Sulemani akasema, je, hukusikia kuwa Adonia mwana wa Hagithi anamiliki na bwana wetu Daudi hana habari? Haya basi, nikupe shauri tafadhali, upate kuiokoa roho yako na roho ya mwanao Sulemani. Enenda uingie ndani kwa mfalme Daudi ukamwambie, je, hukuniapia mimi mjakazi wako, e mfalme bwana wangu, kusema hakika yake Sulemani mwana wako atamiliki baada yangu na kuketi katika kiti changu cha enzi? Mbona basi anamiliki Adonia? Tazama, wakati ule utakapokuwa katika kusema na mfalme, mimi nitaingia nyuma yako na kuyahakikisha maneno yako. Basi Bathsheba akaingia ndani kwa mfalme, ndani ya chumba chake, naye mfalme alikuwa mzee sana, na Abishai Mshunami alikuwa akimtumikia mfalme. Basi Bathsheba akainama akamsujudia mfalme, naye mfalme akamuuliza, wataka nini? Akamwambia, bwana wangu, uliniapia mimi mjakazi wako kwa Bwana Mungu wako ya kwamba bila shaka Sulemani mwanao atamiliki baada yangu, yeye ndiye atakayeketi katika kiti changu cha enzi. Na sasa angalia, Adonia anamiliki, na wewe bwana wangu mfalme huna habari. Tena amechinja ng'ombe na vinono na kondoo tele, na kuwaita wana wa mfalme wote pia, na Abiathari kuhani na Yoabu jemadari wa jeshi, ila Sulemani mtumishi wako huyo hukumuita. E mfalme bwana wangu, macho ya Israeli wote yanakuelekea wewe, kwamba uwaambie ni nani atakayeketi katika kiti chako cha enzi baada yako, e mfalme bwana wangu. 28. Ndipo mfalme Daudi akajibu akasema, niitieni Bathsheba. Basi akaingia ndani kwa mfalme akasimama mbele ya mfalme. Naye mfalme akaapa akasema, Bwana aishivyo, aliyenikomboa roho yangu katika shida zote, hakika yake nitafanya leo kama vile nilivyokuapia kwa Bwana Mungu wa Israeli. Nikasema, yamkini Sulemani mwanao atamiliki baada yangu, naye ndiye atakayeketi katika kiti cha enzi badala yangu. Ndipo Bathsheba akainama kifudifudi akamsujudia mfalme akasema, bwana wangu mfalme na aishi milele. Niishie hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi alikuwa ana wake watatu. Huyu mama aliyemzaa Sulemani alikuwa ni mke wa mtu. Daudi aliua mume wake, akamtaafisha yule mama, akamfanya mke wake. Kwa hawa watoto wengine walikuwa hawampendi Sulemani kwa sababu walijua huyu ni wa mama wa kambo ambaye alipokonywa mtu. Kwa hiyo watoto waliojiandaa kurithi kwa kawaida walikuwa wanajua mzaliwa mkubwa wa kwanza ndiye anayetakiwa kuwa mrithi wa kiti. Na mzaliwa wa kwanza Abisalomu, habari yake kama mliisoma, alitaka kumpindua babake, kwa hiyo akafa. Sasa aliyemfuata ni huyu Adonia. Kwa huyu ndiye alikuwa mtoto mkubwa, na yeye alijua baba amezeeka, muda wote hii ngoma inakata kamba. Kwa jamaa akaamua ajimilikishe kabla hata baba hajamweka. Akatangaza, akamuita mkuu wa majeshi. Huyu Yoabu alikuwa ni mkuu wa majeshi. Akamuita na kuhani, ndio kama jaji mkuu. Kawaita na watu, akasema nipelekeni pale, mkanikatishe kwenye kile kiti, niwekee mafuta, mchinje na ng'ombe, mtangaze mimi ndio mfalme. Nabii mmoja ambaye alisikia wakati mfalme anasema anayetakiwa kukaa ni Sulemani, akasema mfalme bila shaka hajui hili jambo. So mfalme Daudi kalikuwa kazee, kamekaa ndani, kanafunikwa blanketi, wamekaletea na mama kidogo akatietie joto. Sasa Daudi anaendewa, anaambiwa baba, unajua. Sasa angalia, huyu nabii hamwendei Daudi, anamwendea mama wa yule mtoto aliyeahidiwa. Hapa ndipo ninataka niongee na wanawake. Katika ulimwengu wa roho mna dhamana kubwa sana ya kusimamia mambo mengi ya mifumo ya kiroho, hata ya utawala.
Amen. Amen.
Huyu nabii alikuwa na uwezo wa kwenda straight. Kwa nini alimtumia mama? Kwa sababu alijua. Labda nikupe siri hii. Kiroho, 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 watawala, ukisoma kitabu cha Wafalme, Walitambulika kwa majina ya mama zao, sio baba zao. Kiroho wafalme huwa wanabeba DNA ya mama zao, kimwili wanabeba DNA ya baba. Mnaelewa DNA? Ile damu. Kwa hiyo kiroho wamama ndio wana siri kubwa sana ya kuelewa tangu mimba ya huyu mtoto. Shida ni kwamba wamama wengi hamjijui, na kwa sababu hamjijui mnabeba mimba, alafu unajua mimi ni mwanamke ninatakiwa nibebe mimba. Lakini kibibilia mwanamke unapobeba mimba tu unapaswa kwenda kwenye baraza la Mungu kumuuliza huyu niliyembeba ni nani na kazi yake ni ipi. Ndivyo wanawake wacha Mungu na wenye hekima kama kina Rebeka alivyobeba mimba akaona watoto tumboni wanashindana. Biblia inasema Rebeka alienda kuomba, akamwambia Mungu, mimi nimekaa kwenye utasa miaka 20, nilitamani mtoto, lakini hii mimba mbona vurugu mechi, situlii, mapigo ya moyo yanaenda hivi. Mungu akamwambia kuna mataifa mawili yako tumboni kwako, na hayo mataifa yataanza kupigana tangu tumboni, yatakuwa na uadui tangu tumboni, lakini mmoja ambaye ni mdogo ndiye atakayekuwa mkubwa na ndiye anayetakiwa kuwa mfalme, ambaye ni Yakobo. Huyu mkubwa ambaye ni Esau atakuwa mdogo. Kwa mama alijua wakati Isaka amekuwa mzee, anataka sasa kuachilia baraka. Isaka akamuita yule mzaliwa wa kwanza kwa mujibu wa utaratibu ili ambariki. Mama alikuwa makini, kwa sababu anajua hichi kizee saizi vinapozeeka ndio vinatemaga mzigo wa baraka. Umenisikia?
Amen.
Nataka wamama muwe makini sana, kwa sababu baraka za watoto huwa ziko kwa baba zao. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Menielewa?
Amen.
Baraka za watoto ziko kwa nani? Haijalishi huyo baba atakuwa ni levi, hajielewi, lakini kiroho baraka za mtoto ziko kwa baba. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama alijua siri. Kwa huyu mama ninachoangalia ni kwamba alikuwa amemkamata yule baba rohoni ili kufuatilia kila hatua, ni muda gani huyu baba atachukua baraka. Alipojua amemuita mwanawe, anataka kumbariki, mama alisikia. Mama akamwambia, we, sababu inaonekana kila mama alikuwa akimuita Esau, mama, baba akiita Esau, mama anasikiliza. Akasema, mwanangu njoo, Yakobo njoo. Sababu Yakobo alikuwa mtoto wa mama. Mama akipika, yeye anaonja. Yeye anaonja. Wale ni jamii ya Waarabu. Biblia inasema kaka yake alikuwa na malaika, yale manywele yale mengi. Sasa huyu alikuwa hana, kwa sababu alikuwa anakaa sana jikoni, si zinaungua zile. Hizi nywele zikikaa jikoni zinaungua. Wewe uone ukimnyonyoa bata, si anaotaka, kwa tunamwekaga kwenye moto ili ziungue, zinaungua zile. Kwa huyu mtoto mama akamwita akasema, nenda, nimesikia baba yako anataka kumbariki kakako, nenda akakubariki wewe. Huyu akasema, mama, huoni, badala ya kuchukua baraka nitabeba laana. So baba atajua mimi sio. Mama mtu akasema, hiyo laana na iwe juu yangu mimi. Mimi nimekwambia nenda, ila ninajua kwa sababu baba yako kazeeka haoni, atataka kupapasa kwa sababu kaka yako mwili una manyoya. Kwa nenda kule tunapoanikaga zile ngozi za mbuzi na kondoo, nenda kachukue ngozi zile, jifunike huko, ili akipapasa akute kuna manyoya manyoya, ajue ndio wewe Esau. Alafu kavae na nguo za kaka yako, kwa sababu haoni, atatumia kupapasa na kunusa, ili akinusa lile jasho la nguo ajue ni kaka yako, ijapo kwenye sauti hapo kidogo itakuwa mgogoro. Kwa anatoka tu, Yakobo anaingia. Hodi baba, wewe nani? Mimi ni mwanao Esau, nimekuja unibariki. Hey, mwanangu, mbona ghafla hivi? Si nilikutuma uende porini ukaniwindie swala, uchinje unibarikie. Mbona leo mapema? Umemfukuza saa ngapi na kumwandaa saa ngapi? Akamwambia, Mungu wako alituma malaika anitangulie. Sasa jamaa, naamini Mungu hawezi kusema sio. Haleluya.
Amen.
Mungu wako alifanyaje? Ni kama nasikia kuna muhuni mmoja sehemu fulani Watu wametoa sadaka, ilikuwa ibada ya yule mama yule mama mtakatifu aliyemzaa Yesu. Sasa imewekwa sanamu pale, watu wanatoa sadaka kwa unyenyekevu. Akatoka mtu mmoja muhuni tu, kaenda akakusanya kile kikapu cha sadaka, akajimiminia kwenye mifuko, anza kuondoka, watu wanamfuata. Wakamwambia, wewe unaenda wapi na sadaka? Akasema, mama mtakatifu ameniambia nichukue. Sasa mtasema ongee. Mtasema ongee. Naamini ni kitu kisichoongea. Kweli nini watu wakae kimya? Kama mama mtakatifu kasema nichukue mzigo nikalipia ada ya watoto. Kwa jamaa akaserereka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ilibidi jamaa aamini kwamba ni malaika wake amefanyaje? Kamsaidia. Akasema, lakini mbona sauti ni ya Yakobo? Akasema, baba, hapana, mimi ni mwanao Esau mzaliwa wa kwanza. Akasema, kama ni wewe njoo mwana nikupapasa. Kwenda akapapasa, akasema, mwili ni wa Esau ila sauti. Akasema, njoo nikunuse. Akanusa, akasema, harufu ni ya Esau ila sauti. Ila sasa nimejiridhisha hivi viwili. Leta nini? Mama kumbe alishabandika mbuzi vizuri anavyopenda yule baba. Jamaa akala, alivyokula akamwambia unibariki. Anambariki, anatoka, kaka yake naye anakuja. Hodi baba. Nani? Mimi Esau. Esau, si saizi nilikuwa na wewe. Akasema umepishana naye Yakobo. Akasema amekufanyia hila. Amesema yeye ndio wewe na nimeshambariki. Baba, huna baraka nyingine? Anasema mwanangu, ulikuwa huu mmoja. Akasema huyu jamaa nilikuwa na njaa. Akasema nimuuzie haki ya uzaliwa wangu wa kwanza. Si anashinda na mama jikoni. Kwa chakula anacho muda mrefu kingi tu. Kwa akampa ndugu yake kwa kumuuzia haki. Na baraka yangu kachukua. Pointi ninayotaka niongee ni nafasi ya mwanamke.
Amen.
Anaweza kusimamia baraka za watoto. Anaweza akasimamia mambo makubwa. Kwa sababu kuna mambo makubwa Mungu anawafunulia wamama kwa ajili ya mioyo yao iko tifutifu.
Amen.
Bwana asifiwe. Sisi mioyo ya wababa kupataga chaneli ya rohoni huwa ni kazi. Wanaume wenzangu mnaelewa. Ndio maana hata ukimfungia mwanaume na mwanamke chumbani waombe, yaani mwanaume baada ya dakika 10 anaanza kuimba tenzi, usinipite Mungu, kaishiwa. Lakini mama utakuta anajishandalaizi hapo na machozi. Kwa nini? Kwa sababu mioyo ya wanawake kukamata chaneli ni rahisi. Ndio maana ukisikia sijui amekuja mtumishi gani ana upako kutoka Nigeria, wateja wa kwanza wamejaa wa mama. Amekuja mganga bingwa kutoka Sumbawanga, wa kwanza wa mama. Wa baba wagumu kila kitu cha Mungu na cha shetani. Kwa nini? Kwa sababu asili ya mioyo ya wanaume ni mizito kukamata vitu vya rohoni. Otherwise ni mwanaume mwenyewe ameamua kujipigisha, kujipinda, kuugeuza moyo wake uwe kama mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa huyu Bathsheba, mama wa Suleiman, akamwendea mfalme akamwambia, bwana wangu na mfalme wangu, ulituahidi na ulisema kwamba Suleiman ndiye atakayekaa, na sasa kaka yake amepindua kaka. Hajamaliza yale maongezi na nabii akaja akathibitisha. Mfalme akasema sasa aitwe nabii, aitwe Sadoki kuhani, waitwe na majenerali, chukueni na farasi wangu na mavazi yangu na hii krauni yangu. Sulemani akaapishwa, yeye awe ndiye mfalme. Ninachotaka nikwambie, kama kuna watu wasingesimama wangezubaa. Habari ya Sulemani ingebaki Mungu alisema, lakini kuthibitika mwilini ilitegemea waliozunguka kwenye hilo eneo.
Amen.
Na nielewa?
Amen.
Ni kweli Mungu alichagua, yuko Mungu ambaye amemwandaa, yuko Mungu aliyemkusudia, lakini tunategemewa wakina Bathsheba, tunategemewa wakina Bathsheba, tunategemewa wakina Nabii Nathani, tunategemewa hao kusimama mbele ya mfalme, na mfalme wetu leo ni Yesu.
Amen.
Sisi ndio wakwenda kumkumbusha. Hatumpelekei jina la mtu sawa, hatumjui, ila tunachoenda kumwambia wewe wajua ni nani, ila tunachojua umetupanda kwenye hii ardhi, umetupanda kwenye hili taifa, na sisi tunachotamani mapenzi yako Baba, hayo ndio yatimizwe. Bwana asifiwe. Amen. Wangapi mmenielewa? Tusimame tu, pigie Yesu makofi. Simama, mpigie Yesu makofi. Sijasema mpigie Sanga makofi, nimekwambia mpigie Yesu. Inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema.
Mwisho kuchukua portrait au?
Haimo ndani yetu, lakini hizi ungama, wewe ni mwaminifu tena ni wa haki, hata kututakasa na kutuondolea, e Bwana, madhara yote. E Baba, imeandikwa kwenye Danieli sura ya 9, Danieli alipotambua ya kwamba waliuzwa kwa sababu ya makosa ya wafalme wao, ndipo alipoomboleza na kuvaa magunia, nao ukasikia toba yake na Bwana ukawasaidia. Maandiko yananiambia kwenye ile Nehemia sura ya 1, Nehemia alitambua yale madhara yaliyotokea ni kwa sababu ya maovu ya baba zao na kwa ajili ya watawala wao. Ee Baba, ninaungama leo kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya mama zetu, kwa ajili ya baba zetu, kwa ajili ya babu zetu, kwa ajili ya bibi zetu, kwa ajili ya watawala wetu, kwa ajili ya serikali yetu. Ee Baba, ninaomba toba juu ya kila utendaji wa giza ambao unaendelea, Bwana. Iwe kuna makafara, iwe kuna mauti, iwe kuna damu zinazonena mabaya, Bwana ninaomba ukatakase. Baba, ninaomba ukatakase, iwe ni kwa ajili ya ajali, damu zikamwagika kwenye ardhi ya Tanzania, tunaipeleka damu ya Yesu, tunaimwaga damu ya Yesu, tunaimwaga damu ya Yesu, ili Bwana kuondoa yale maovu na zile damu, ili mapepo na kuzimu wasiwe na uhalali wowote wa kusimamisha mambo yao kwenye taifa letu, katika jina la Yesu. Baba, imeandikwa kwenye Danieli 4:17, Danieli 4:17, Nebukadreza mtawala wa wakati ule alipokuwa amelala, akaona mlinzi amekuja, akamweleza maneno haya: nimeagizwa kwa amri ya watakatifu kuleta maneno haya. Yako maneno yaliyopelekwa kwa sababu ya waombaji waliokaa kwenye nafasi zao, nao wakasimamia shauri lako. Baba, yamkini na nyakati za leo unatafuta kina Danieli, unatafuta kina Meshaki, unaotafuta kina Shadraki, unaotafuta kina Abednego, unaotafuta kina Bathsheba, watakaosimama kwenye zamu yao, ili Bwana kuyapitisha mapenzi yako, ili Baba kuruhusu mfumo wa kimbingu kuingilia kati serikali yetu, kuingilia kati utawala wetu, kuingilia kati uchaguzi. Baba, kwa jina la Yesu, anza kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na damu ya mwana kondoo. Baba, wacha mapenzi yako yasimame yenyewe, wacha mapenzi yako yathibitike yenyewe, wacha uhamifu wako Bwana ukaonekane kwenye taifa la Tanzania. Haki yako Bwana ikasimame juu yetu, kwa maana haki yako ikituzunguka na uweza wako huo unathibitika. One riziki riano ripo Romo kori mandaya. E Baba, tunahitaji amani kwenye taifa letu. Amani, amani yako ikatawale Bwana, amani yako ikatawale Bwana, ulinzi wako ukaonekane Bwana. Tunakataa mauaji ya namna yoyote, tunakataa vifo, tunakataa ajali. Onara masiki rambo rianda, ile madhabahu ya giza haitakuwa ina nguvu ya kusimamia shauri hili e Bwana. Ile madhabahu ya mpinga Kristo, ile madhabahu ya mnyama, ile madhabahu ya joka, madhabahu ya kiganga, madhabahu za miungu, madhabahu za giza hazitakuwa na sehemu katika shauri hili. Baba, unavichagua vile vilivyo vinyonge ili Mungu kuweza kuvitumia kwa ajili ya kazi yako. Asante Yesu kwa ajili ya ukuu wako na uaminifu wako, na damu yako sasa ya agano jipya tunaimimina ikanene mema, ikasimamie Bwana ile mifumo yote, ile mifumo yote, ile mifumo yote, ile mifumo yote ya uchaguzi, ile damu yako ya haki ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema. Robo sakarianda likokota ondala masiki karobo shaka karabasiria, katika jina la Yesu. Asante Bwana, kwa maana umetenda mambo makubwa na mambo ya ajabu. Tunaliinua jina lako kwa utukufu wa jina la Yesu, kwa utukufu wa jina la Yesu. Sema Mungu, tunainua na serikali yote, kuanzia serikali kuu, bunge letu, baraza la mawaziri na serikali za mikoa hadi za mitaa. Tunaomba ulinzi, tunaomba ukuu wako, tunaomba uwezo wako. Tunamuinua mfalme wetu, tunamsogeza mbele yako. Mlinde, mtunze, mpe neema ya haki yako, ya haki yako, akatumikie shauri lako kama Bwana ulivyompanga kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya Watanzania, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa umetenda zaidi ya tuombavyo. Haleluya, haleluya. Baba mwema, ninakushukuru, tumekuona tangu tulipoingia, nasi tunabariki matoleo. Na tazama, kesho ni siku yetu ya saba. Tunaomba Mungu mwema ukasimame nasi tena. Tunajua umefanya zaidi ya tulivyoomba, kwa utukufu wa jina la Yesu. Ninawabariki wote walioingia na waliosimama kuombea jambo hili katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Amen. Amen.